Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kujiunga nasi siku ya leo. Ninashukuru sana kwa kujiunga nasi. Siku ya leo tunaendelea na mfululizo wetu wa kuangalia njia za uzazi wa mpango. Tunaiangalia moja baada ya nyingine, na siku ya leo ningependa tuangalie njia ya kunyonyesha maziwa ya mama. Hii ni njia ya kunyonyesha inayotumika kukinga mimba, ya kuzuia ujauzito, jinsi ya kupanga uzazi kutumia kunyonyesha. Hii ndio njia tunayojifunza nayo. Kwa hiyo tutaangalia njia hii ni nini, ufanisi wake ni kiasi gani, madhara, faida na hatari ambazo zinakuwepo kutumia njia hii. Njia ya kunyonyesha kwa wanawake wa VVU, je, unaonaje, inafaa kwa wanawake wa VVU? Ni wakati gani itumike, namna ya kuitumia njia hii kwa ufasaha kabisa na kurekebisha mambo kidogo ambayo yanaeleweka vibaya kwenye jamii, mambo ya imani potofu, na mwisho kabisa tutamalizia mambo muhimu ambayo ni ya msingi kuyafahamu. Kwa hiyo karibu nami toka mwanzo mpaka mwisho. Sasa tuanze kwamba kuangalia njia hii ya kunyonyesha maziwa ya mama ni nini hasa. Ni njia ya muda ya uzazi wa mpango inayotegemea athari za asili za kunyonyesha maziwa ya mama kuzuia mimba. Hiyo ndio njia yenyewe. Unapokuwa unanyonyesha vizuri, kuna homoni zinakaa vizuri katika mwili na zinazuia wewe kupata ujauzito. Kwa hiyo ukiitumia vizuri, ukinyonyesha vizuri, ni njia nzuri kabisa ya kuzuia mimba kwa kunyonyesha maziwa ya mama. Ina masharti matatu ambayo ni ya msingi ambayo unatakiwa uyafuate. Ukiyafuata haya matatu, basi utaweza kuitumia vizuri. Sharti ya kwanza ni kwamba mama bado awe hajaanza kupata hedhi. Sharti la pili ni kwamba mtoto ananyonyeshwa maziwa wakati wote au karibu wakati wote, na ananyonyeshwa mara kwa mara mchana na usiku. Na ya tatu, mtoto ana umri chini ya miezi 6. Kwa sababu hawa watoto chini ya miezi 6 ndio wanaweza kunyonya maziwa ya mama pekee. Baada ya miezi 6 anaanza kuongezewa vyakula vingine, kwa hiyo itakuwa haifai. Kwa hiyo inabidi utimize hayo masharti matatu. Na ninaposema kunyonyesha wakati wote ni kunyonyesha maziwa ya mama tu. Huyu ni kichanga ambaye anakula maziwa ya mama peke yake. Hanywi maji, haji chakula, hanywi juisi, hanywi chochote, anakula maziwa ya mama peke yake. Huyo ndio mtoto ananyonyesha wakati wote. Kuna wale ambao wananyonyesha karibu wakati wote, na maana kwamba mtoto anakula chakula kingine, lakini maziwa ya mama ndio chakula kikuu kabisa. Kimsingi inafanya kazi ya kuzuia yai kupevuka na kuondoka kwenye ovari. Kama yai, homoni zile zinazuia yai kupevuka na kuondoka kwenye ovari, inamaanisha kwamba haliwezi kukutana na mbegu, kwa hiyo hawezi kupata ujauzito. Sasa njia hii ina ufanisi kiasi gani? Ufanisi wake unategemea sana mtumiaji. Hatari ya mimba ni kubwa zaidi wakati mwanamke akiwa hawezi kumnyonyesha wakati wote au karibu wakati wote mtoto wake. Kama humnyonyeshi wakati wote, kuna hatari ya wewe kupata ujauzito. Kwa kawaida kunatokea mimba 2 kwa wanawake 100 wanaotumia njia hii ya kunyonyesha kwa miezi 6 baada ya kujifungua. Hii ina maana kuwa kuna wanawake 98 kati ya 100 ambao wakitumia njia hii vizuri hawapati ujauzito. Kwa hiyo kama ikitumiwa vizuri kabisa, unaweza kukuta kwamba ni chini ya mimba moja kwa wanawake 100 kwa miezi 6 ya mwanzo. Kwa hiyo ni njia nzuri sana. Ni njia ambayo haina madhara yoyote, haina madhara, hakuna madhara yoyote. Faida yake kiafya ni kwamba inazuia mimba, lakini pia utaratibu huu unaboresha sana kiafya mama na mtoto, kwa sababu mtoto ananyonya vizuri. Utaratibu huu unaboresha utaratibu bora sana wa kunyonyesha huyu. Kwa hiyo ni faida kubwa sana kwa mtoto. Hakuna hatari yoyote unapokuwa unatumia njia hii ya uzazi wa mpango. Sasa kwa wale wanawake ambao wanakuwa wana VVU, wenye VVU, wanawake ambao wameambukizwa VVU au ambao wana ukimwi wanaweza kutumia njia hii ya kunyonyesha. Kunyonyesha maziwa ya mama hakutafanya hali yao iwe mbaya. Hata hivyo, kuna uwezekano wa mama mwenye VVU kumwambukiza mtoto wake VVU, ama anamaanisha virusi vya ukimwi, kupitia maziwa ya mama. Kwa sababu unajikuta kwamba unakuta kwamba kuna watoto 10 mpaka 20 kati ya wanawake watoto 100 wanaonyonya maziwa ya mama peke yao ambao wazazi wao wana HIV, wana ukimwi. Kati ya watoto 10 mpaka 20 huwa wanaambukizwa kipindi hichi. Na maana ukijumlisha wale wanaambukizwa wakati wakiwa tumboni, wakati wanazaliwa na hawa katika ujauzito, ni kama asilimia 10 mpaka 20 wanaambukizwa. Sasa lakini inabidi ujue kwamba maambukizi ya VVU kupitia maziwa ya mama yanawezekana kwa kina mama waliozidiwa na ugonjwa au waliambukizwa hivi karibuni. Wanawake ambao wanatumia dawa zile za kupunguza makali ya ukimwi wanapunguza uwezekano kabisa wa watoto wao kupata ujauzito. Kwa hiyo kweli dawa za kupunguza makali ya ukimwi katika ile wiki ya mwanzo ya kunyonyesha maziwa ya mama zinaweza kupunguza hatari ya maambukizo ya VVU. Kwa hiyo kama unatumia dawa zile vizuri inapunguza hiyo hapa. Kumpatia mtoto lishe mbadala hakuna hatari ya maambukizi ya VVU. Inamaanisha kama wewe una VVU unaweza ukaamua kumpatia lishe mbadala, ina maana unamnunulia maziwa mtoto huyu anakunywa maziwa, lakini unajua kwamba wewe utakuwa na hatari ya kupata nini? Ujauzito. Lakini inabidi ujue kwamba kama unataka kununua chakula hichi cha maziwa, inabidi uweze kumpatia chakula mbadala ambacho kinafaa, Kinapatikana muda wote, ni nafuu na endelevu na ni salama. Inabidi ukidhi hivi vigezo vitano. Kama havikidhi, ina maana ni bora umnyonyeshe mwanao, la sivyo atapata utapiamlo. Chakula lazima kiwe kinafaa, kinapatikana muda wote, nafuu, endelevu na salama. Wanawake wengi katika nchi yetu wanajikuta kwamba hawawezi kumudu kwa sababu maziwa haya ni ghali sana. Kwa hiyo ndio maana tunashauri ni bora anyonyeshe, kwa sababu la sivyo mwanae atapata utapiamlo, atajikuta hata ugonjwa haumuui, anakufa kwa sababu ya njaa. Kwa hiyo mkakati mmoja wa kufanya unyonyeshaji wa maziwa ya mama uwe salama ni kukamua maziwa ya mama na kuyapasha moto. Kwa wanawake wanaotegemea kunyonyesha kuzuia mimba, kukamua kunaweza kupunguza ufanisi. Kwa hiyo kukamua kunaweza, kwa hiyo ni vizuri kunyonyesha. Ni muhimu tuwahimize wanawake wenye VVU watumie kondomu pamoja na njia ya kunyonyesha ili kupunguza uwezekano wa kupata maambukizi mengine. Kwa hiyo kama wewe una VVU, tumia dawa, utapunguza uwezekano wa kumwambukiza mwanao na unaweza kumnyonyesha vizuri. Sasa unaweza kutumia njia ya kunyonyeshaje wakati gani? Nani ambaye anaweza kutumia wakati gani? Mwanamke yoyote anaweza kaanza kutumia njia ya kunyonyesha wakati wowote kama anatimiza vigezo hivi vitatu ambavyo nimevisema. Cha kwanza, inabidi ujiulize haya maswali matatu. Je, umeanza kupata hedhi? Je, mara kwa mara unampatia mwanao vyakula vingine mbali na maziwa ya mama au kuacha muda mrefu bila kunyonyesha mchana au usiku? Swali la tatu, mwanao ana umri zaidi ya miezi 6? Sasa inabidi ujibu maswali yote haya. Hapana. Hautakiwi, kwa mfano, inabidi kwanza huyo mtoto awe chini ya miezi 6. Inabidi uwe haujaanza kupata hedhi na inabidi uwe unamnyonyesha maziwa ya mama pekee. Unanielewa? Kama jibu la moja hii hapa ni hapana, ni ndio, oh, ni vizuri sana ukaacha. Kuna uwezekano kwamba kuna 2% utapata ujauzito. Tofauti na hapo, tafuta njia nyingine. Sasa namna ya kutumia njia hii ya kunyonyesha. Utaratibu unaofaa ni kumnyonyesha mtoto anapohitaji. Na maana mtoto akilia tu anahitaji, mnyonyeshe. Hii inakuwa ni kama mara 10 mpaka mara 12 kwa siku. Maana kwa wiki chache za mwanzoni pale. Baadaye unaweza kupunguza mpaka mara 8 mpaka mara 10. Kwa hiyo mara ya kwanza 10 mpaka 12 katika wiki chache za mwanzo, baadaye mara 8 mpaka mara 10 hivi kwa siku, pamoja na angalau mara moja usiku. Na maana kwamba unanyonyesha wakati wa mchana, usipishane angalau masaa 4. Halafu usiku usipishane angalau masaa 6. Kwa hiyo ina maana unanyonyesha hivyo. Baadhi ya watoto hawataki kunyonya maziwa ya mama mara 8 mpaka mara 10, lakini hawa watoto inabidi wahimizwe kunyonya. La sivyo utapata ujauzito. Kwa hiyo ni msingi sana hivyo. Asante sana, nadhani tumeelewana hapo. Kwa hiyo nyonyesha, nyonyesha sana na utajikinga ujauzito. Okay, turekebishe mambo kidogo, mambo ya imani potofu. Njia hii inafanya kazi vizuri kwa wanawake kama mwanamke ataelekezwa vizuri na atafuata hivi vigezo vitatu. Inafanya kazi vizuri kwa wanawake wanene na wembamba. Inaweza kutumiwa na wanawake wanaotumia lishe ya kawaida tu, hauhitaji lishe maalum ili kutumia njia hii. Inawezekana kutumia kwa miezi 6 kamili bila kuhitaji chakula cha ziada. Mtoto chini ya miezi 6 anaweza kunyonya maziwa ya mama peke yake, na kadri unapomnyonyesha inaendelea kutosha kabisa. Ukweli ni kuwa chakula cha msingi kabisa ya mtoto chini ya miezi 6 ni maziwa ya mama. So usiogope, mnyonyeshe. Inawezekana kutumia kwa miezi 6 bila kuogopa kuwa mwanamke ataishiwa maziwa, yanaongezeka kadri unapoendelea kumnyonyesha. Okay, tumalizie mwisho kabisa mambo muhimu tunayoangalia hapa. Ni njia ya mpango wa uzazi inayotegemea kunyonyesha. Kwa hiyo mnyonyesha kweli kweli mwanao. Inaweza kufanya vizuri hadi miezi 6 baada ya kujifungua. Baada ya miezi 6 haifai, bali tumia njia nyingine. Unahitaji kumnyonyesha mwanao mara kwa mara, angalau mara 10 mpaka mara 10, mara 8 mpaka mara 10 hivi. Inatoa fursa ya mwanamke kuendelea kubondi na mwanae na kumpatia lishe inayofaa. Asante sana kwa kunisikiliza. Hayo ndio ambayo nilitaka kuongea na wewe siku ya leo. Sasa kama ungependa kujifunza zaidi kuhusu njia hii, tembelea tovuti yetu ya www.wikielimu.com. Utapata habari nyingi sana kuhusu njia hii na utajifunza zaidi na utatumia njia hii vizuri. Ulikuwa nami Dr. Mniko. Mpaka wakati mwingine, hii ni WikiElimu.